Mtazamaji, mkufunzi wa timu ya taifa ya soka Bobby Williamson amekiri kikosi chake kilizembea kazini hapo jana usiku, ndiposa Harambee Stars ikapoteza mechi yake ya kirafiki dhidi ya Morocco. Kenya ilipoteza kwa mabao 3-0. Kikosi hicho kinatarajiwa nyumbani kesho mwendo wa alasiri. Victor Ogalle na maelezo zaidi kutoka Marakech.
Siku chache zilizopita timu ya Morocco ililaza Mauritania kwa mabao 5-0 na bila shaka waliingia kwenye mechi hii dhidi ya Kenya na wengi wa busara. Mechi hiyo haikuanza kwa kasi, lakini baada ya dakika 20 ngome ya Kenya ikiongozwa na David Owino, Jackson Sale na Edwin Wafula walikuwa na kibarua kigumu. Kinyume na timu ya Morocco, safu ya ushambulizi ya timu na Harambee Stars haikuwakosesha Morocco usingizi, kwani kwa wakati mmoja mlinda lango wa timu ya Morocco Yassine Bounou alionekana akiwa ametoka kwenye lango na kutembea hadi katikati ya uwanja. Kenya ilipata nafasi mbili za wazi pekee, ya kwanza ikiwa ya Ayub Timbe katika kipindi cha kwanza, huku ya pili ikiwa ya Enoch Agwanda katika dakika ya 92. Ngome ya Kenya ilistahimili mashambulizi ya Morocco kwa dakika 77 na hapo baadaye mchezaji wa timu ya Aalesunds FC ya nchini Norway El Mehdi alifunga bao la kwanza. Baada ya dakika 8 mchezaji wa timu ya Lokomotiv Moscow Mbark Boussoufa alifunga kupitia mkwaju wa penalti baada ya kuchezewa visivyo na mchezaji wa timu ya Tusker Abud Omar. Bao la tatu la Morocco lilitiwa kimiani na mchezaji wa timu ya Raja Casablanca Yaju Mosine. Baada ya mechi hiyo, kocha wa timu ya Harambee Stars Bob Williamson alidokeza kuwa ameridhishwa na matokeo ya Kenya, huku akiongeza kuwa baadhi ya wachezaji wanahitajika kushiriki katika mechi nyingi za kirafiki ili kuinua mchezo wao.
The fullbacks had a hard job tonight with guys coming in overlap, and I gave him a first look at Timbe, but I never really seen him offensively. He was too busy defending.
We have a young team, we don't have experience. You see, it's very hard to concentrate 90 minutes. So we just have to work on also concentration.
Simple mistakes, things that you cannot do from at this level, things that you do, if you do at this level, then you get punished. But it's a new team, so I hope the guys have learned.
Timu hiyo itaondoka nchini Morocco leo jioni na kuwasili Kenya kesho alasiri. Kulazwa kwa mabao 3-0 na timu ya Morocco bila shaka ni pigo kubwa kwa baadhi ya mashabiki wa timu ya Harambee Stars, lakini kwa mujibu wa wachezaji wa timu hiyo wamejifunza mengi kutokana na matokeo hayo. Victor Ogalle, KTN, katika uwanja wa michezo wa Marakech, Morocco.